Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea mabadiliko ndani ya muongozo wa kimungu. Nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea mabadiliko ndani ya muongozo wa kimungu. Tulishaanza na utangulizi, lakini tuko kwenye kipengele kimojawapo cha somo dogo ambalo linazungumza juu ya njia ambazo sauti ya Mungu huwa inapita. Na msisitizo kwenye hicho kipengele ilikuwa ni kwamba ukitaka kuijua sauti ya Mungu na ukitaka kuielewa, ni muhimu kujua njia ambazo hiyo sauti huwa inapita. Na tumeshaangalia njia ya kwanza ambayo ni neno la Mungu, tukaangalia njia ya pili ambayo ni malaika, tukaangalia njia ya tatu ambayo inaitwa ishara. Ishara nikakwambia imebeba vitu vitatu ndani yake. Nilipokuwa na kutafsiria juu ya ishara, nilikwambia ni viashiria, dalili au alama zilizobeba lugha ya vitendo au matukio. Ishara. Kwa hiyo kuna viashiria, dalili au alama zilizobeba lugha ya vitendo au matukio. Nikakwambia ishara imebeba matukio, tunaita prophetic events, matukio ya kinabii. Kuna aina ya matukio ni lugha ya Mungu. Na nikakueleza kwenye matukio tunaona kitu kimoja wapo kinaitwa dalili. Wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake walipokuwa wanamuuliza juu ya mwisho wa mambo yote itakuwaje, akawaambia mtaona dalili hizi. Maana yake kwa lugha nyingine anasema kipindi hicho hakitakupa fursa ya kusikia sauti. Sauti itakuwa imefichwa kwenye dalili, kwenye matukio kadha wa kadha. Sasa utakapokuwa unafuatilia zile dalili, ndani ya dalili zile utaweza kujua sauti ya Mungu inazungumza nini juu ya nyakati hizo. Na nikakwambia juu ya Mathayo 24, na nikakuonyesha juu ya Samueli wa kwanza ile sura ya 10 kwenye mambo ya ishara. Lakini kwenye mambo ya watumishi nilikwambia kwamba unapokuwa mtumishi, Mungu anawekaga sauti yake ndani yako. Kwa hiyo unaposimama madhabahuni unanena au unaongea, unazungumza, ni Mungu anakuwa anazungumza kupitia wewe. Ndio maana saa nyingine unakuwa umekaa kwenye kiti namna hiyo. Niko hapa mbele, hatufahamiani, sijui jina lako, sijui kabila lako, sijui kanisa unalotokea, lakini kuna saa nazungumza hapa neno la Bwana. Alafu kwa kuwa ndani yako yuko Roho Mtakatifu ikiwa umeokoka, wakati nakuwa nazungumza neno la Bwana hapa mbele, ile sauti inapokuja ndani yako, ile sauti kuna watu wengine inaweza ikawabeba ikampeleka mbali, inaanza kumwonyesha vitu vingine ambavyo mimi sijavisema hapa. Na wakati mwingine anasema oh, kumbe ndiyo maana. Wakati anasema ndiyo maana, ni sauti ya Mungu imeingia ndani yake ikiwa inamwonyesha juu ya mazingira na hali anazopitia. Jina la Yesu litukuzwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Na nikakwambia sio tu kwa watu wanaoitwa watumishi, lakini hata mtu yeyote aliyeokoka amejaa Roho, sauti ya Mungu huwa ina uwezo wa kupita ndani yake. Na nilipokuwa nakwambia juu ya watu, Nikakwambia kitu kingine kwamba kama Mungu ana watu wake anaopitisha sauti yake kwao, na shetani ana watu wake ambao huwa anapitisha sauti yake kwao. Kwa hiyo kuna aina ya watu ambao shetani anaweza akawaleta karibu na wewe, wakawa wanaongea. Wakati wanaongea unasikia yale maneno yao, ile sauti yao, lakini saa hiyo sio sauti yao, lakini ni sauti ya shetani ikiwa inapita kupitia vinywa vyao. Na sauti ya namna ile inapokuja, nayo kuna vitu imebeba. Kama ambavyo nilikwambia, sauti ya Mungu kuna vitu imebeba, sauti ya shetani pia kuna vitu imebeba. Kwa sababu inapokuja ndani yako, zumuni lake la kwanza ni uharibifu, zumuni lake la pili ni kuua. Haleluya, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo inapokuja, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Lakini sauti ya Mungu inapokuja ndani yako kuna vitu imebeba. Kama sauti ya shetani imebeba mauti, kama sauti ya shetani imebeba magonjwa, kama sauti ya shetani imebeba uharibifu, sauti ya Mungu imebeba uzima. Sauti ya Mungu nilikuonyesha vitu ilivyobeba. Imebeba mwelekeo, imebeba utambulisho wa mwenye sauti, lakini imebeba utambulisho wako pia. Nikakwambia sauti ya Mungu inapokuja ndani yako imebeba makatazo, imebeba nguvu ya uumbaji pia. Inaposema makatazo, maana yake ile sauti itakuwekea mfumo wa maisha tofauti na watu wengine. Utalazimika kuishi tofauti na wengine wanavyoishi. Hautaishi sawa na wengine. Sauti ya Mungu itakutengenezea mipaka ya kimaisha, itakutengenezea mipaka ya namna ya kuenenda. Haijalishi mnahudumu pamoja, mnaomba pamoja, mnasali kanisa moja, lakini hatima zenu zimetofautiana. Haleluya, watu wa Mungu. Mnaweza mkawa pamoja, mnaabudu pamoja, mnaimba pamoja, mnaomba pamoja, mnafunga pamoja, lakini kule mnakokwenda kumetofautiana. Familia zenu zimetofautiana. Vitu Mungu ameweka ndani yenu vimetofautiana. Standardi za maisha ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yenu zimetofautiana. Wito ambao Mungu ameweka umetofautiana. Baraka ambazo Mungu ameweka zimetofautiana. Ndio maana sauti ya Mungu ikija ndani yako itakuwekea makatazo. Kwa nini nakuwekea makatazo? Kuna vitu sio dhambi, lakini wewe hutaruhusiwa kufanya. Kuna maeneo sio dhambi kwenda, lakini wewe hautaenda. Kuna vitu sio dhambi kuongea, lakini wewe hautaongea. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu ambacho Mungu amekidesign ndani yako au maisha ambayo Mungu amekukusudia. Utalazimika kuishi maisha mengine ambayo mpaka we mwenyewe unajishtukia. Unasema, hivi watu wananielewa kweli? Hivi watu wanajisikiaje? Kwa nini unajishtukia? Kwa sababu kitu ambacho Mungu ameweka ni tofauti. Wote mnaweza mkawa wa mama, lakini jukumu lenu ambalo Mungu amewawekea duniani likatofautiana. Wote mnaweza kuwa na watoto, lakini aina ya watoto mliozaa wakatofautiana. Wakatofautiana kabisa. Kwa sababu kuna wengine wamezaa watoto, hawajazaa watoto kwa ajili yao, wamezaa watoto kwa ajili ya nchi, wamezaa watoto kwa ajili ya taifa, wamezaa watoto kwa ajili ya ulimwengu. Yaani kitendo cha mtoto anavyozidi kukua, hata kuwa mtoto tena wa mama na baba, anakuwa ni mtoto wa dunia nzima, kwa sababu kuna watoto wamebeba hatima ya vizazi ndani yao. Usije ukafikiri huyu mama ataruhusiwa kumlea huyu mtoto kama ambavyo mama mwingine analea watoto wake. Kuna vitu atazuiliwa, kuna vitu atazuiliwa. Akitaka kuwalea watoto wake kama watoto wa rafiki yake, inakuwa ngumu kabisa kwake, kwa sababu kitu walichobeba watoto wake ni tofauti, na vita ya watoto itatofautiana. Ndio maana unaona watoto wengine ni wasumbufu sana, kwa sababu shetani anajua walichobeba. Kwa hiyo wakikosa ulinzi lazima apate mpenyo wa kuwavuruga, lakini Mungu hatawaacha ikiwa wewe mama utasimama kwenye nafasi yako. Hatawaacha, hata waende umbali gani, lazima watarudi kwenye leli. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa nilijaribu kukueleza vitu vya namna hiyo, nikakueleza juu ya malaika, nikakueleza juu ya ishara. Sasa nataka nigusie vitu vichache kabla hatujaenda mbele.
Kumbuka, ni nguvu ya sauti ya Mungu. Tunajifunza juu ya nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea badiliko ndani ya mwongozo wa kimungu. Na kabla sijaendelea hichi kipengele, vipengele viwili tunavyomalizia leo juu ya njia, nataka nikwambie, nilikwambia juu ya badiliko kuwa ni mgeuko uliobeba hali mpya tofauti na ile ya kwanza. Sauti ya Mungu iliyobeba hivi vitu ndani yake inapokujilia haiwezi kukuacha kawaida, lazima italeta mgeuko kwenye maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu. Ni mgeuko uliobeba hali mpya tofauti na ile ya kwanza. Unapokuwa umeokoka na ni mtumishi wa Mungu, katika kila hatua unayokwenda kuna badiliko huwa linatokea. Kwa mfano, kuna wakati unapoanza utumishi, kuna hatua unatembea nazo, lakini Mungu anapotaka kukupeleka hatua mpya, lazima alete badiliko ndani, na lile badiliko linaanzia ndani yako, na badiliko lenyewe ili liwe halisi huwa limebebwa ndani ya sauti ya Mungu. Mungu anapoleta ile sauti ndani yako yenye kukubeba, kukupeleka hatua mpya nyingine. Wewe ni mfanyakazi, wewe ni mfanyabiashara, wewe umeajiliwa mahali, Mungu anataka kukupandisha, kukupeleka viwango vingine. Kumbuka, nafasi mpya ina vita mpya, usije ukasahau. Kama ulikuwa kwenye nafasi fulani, Mungu anakupeleka nafasi nyingine. Usije ukafikiri ile vita ya nafasi hii ndio utakayokutana kwenye nafasi nyingine unayoiendea. Katika ile hatua unayoiendea huwa inakuwa na vita nyingine mpya. Kwanza kuna vita ya hatua, alafu kuna vita ya nafasi ambayo utakuwa umeingia kwenye hatua nyingine. Ndio maana Mungu ili aweze kukulinda na kukusaidia, hata ukiingia kwenye hatua nyingine usije ukaharibikiwa, anaanza kuleta badiliko kabla hujatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo unaanza kuona hatua nyingine ukiwa bado uko kwenye hatua ile ile. Alafu kwenye hatua ile Mungu anaanza kuleta sauti yake ndani yako, inaanza kukuonyesha vile vitakavyotokea baadaye. Ile sauti ya Mungu inaanza kukusumbua ndani. Sasa ile sauti ya Mungu inapokuja ndani ya moyo wako, inaanza kubadilisha hali yako ya ndani. Itabadilisha namna unavyowaza, namna unavyoongea, namna unavyotenda, kwa sababu ile nafasi unayoiendea inahitaji mtu mwingine kabisa, sio yule mtu aliyekuwepo kabla. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo inakubadilisha kwa namna hiyo. Kwa nini inakubadilisha? Ili uendane na position unayoiendea. Ndio maana unapoomba Mungu niinue, unaweza ukasema, mwalimu, mimi nimemuomba Mungu sana na nimetoa sadaka juu ya kuinuliwa na Mungu na kupandishwa viwango. Sawa, lakini Mungu anakupenda, hawezi kukuinua alafu akakuangamiza. Ili akuinue lazima aanze kukutengeneza kwenye hiyo nafasi kwanza ulioko. Na ukiwa mwepesi wa kuielewa sauti ya Mungu, ndivyo unavyorahisisha kupiga hatua. Hatua zako zitakuwa nyepesi kwenda. Hatua zako zitakuwa nyepesi kwenda, kwa sababu ile sauti ya Mungu ndani yako unavyoipokea, kadri unavyoipokea na inavyokuletea mabadiliko, ndivyo ambavyo unarahisisha mwendo wako wa kufika mahali Mungu alikukusudia kufika. Lakini unavyokuwa mzito na kuchelewa na unataka tu uombe tu mambo yatokee kimuujiza, ndivyo unavyochelewa kupiga hatua. Kuna aina ya maisha yamebebwa ndani ya sauti yake, na ndio maana nilikusisitiza juu ya njia ambazo sauti ya Mungu inapita. Sasa hebu tuende haraka haraka. Njia nyingine ambayo ni njia ya tano. Njia ya tano, tunaenda njia ya tano. Njia ya tano ambayo adui nayo anapigana vita sana. Na ina vita kweli kweli. Njia ya tano. Njia ya tano ambayo sauti ya Mungu huwa inapita ni kwa njia ya mawazo au fikra. Unaweza kaandika fikra au mawazo.
Kitu kinachoitwa mawazo au fikra hakikuwekwa kwa bahati mbaya ndani yako, na ni kitu muhimu sana. Ndio maana ukisoma Biblia kwenye nyaraka za Paulo, moja ya maeneo ambayo shetani anawinda na kupambana nayo sana ni eneo linaitwa fikra zako, kwa sababu anajua akisha kukwamisha kwenye fikra amekwamisha maisha yako. Anaelewa, haijalishi unaomba kwa kiwango gani, ukubwa wa Mungu juu ya tatizo unalopitia unategemea fikra zako zilivyojengwa juu ya huyo Mungu unayemwamini. Narudia, ukubwa wa Mungu unayemwabudu hautegemei vile anavyosimuliwa, unategemea wewe una fikra gani juu ya huyo Mungu unayemwabudu. Unamtazameje? Unamwonaje? Kwa hiyo fikra ni jambo muhimu sana, au mawazo ni kitu muhimu sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, tuanzie hapo haraka haraka. Fikra, usije ukasahau, ni mlango ambao sauti ya Mungu huwa inapita. Mungu akitaka kuzungumza na wewe juu ya wazo jipya, juu ya wazo jipya. Mungu akitaka kuzungumza na wewe juu ya wazo jipya, wazo lake anataka kulileta ndani yako. Njia anayotumia huwa anapitisha kwenye mawazo yako au kwenye fikra zako. Kumbuka hili, mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Mungu ana mawazo yake na sisi tuna mawazo yetu. Kuna jambo Mungu anaweza akalileta alafu ukawa hujalielewa. Njia pekee ili ya kuelewesha hilo jambo, sauti yake huwa inapita kwenye eneo linaitwa fikra. Fungua Matendo ya Mitume ile sura ya 10, nikusomee mistari michache pale uweze kuona, alafu tutaomba sio muda mrefu. Matendo ya Mitume sura ya 10, tuanzie ule mstari wa 9. Ni mistari mingi kidogo, mpaka ule wa 20. Mpaka wa 20. Angalia neno la Mungu linasema, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu dalini kwenda kuomba. Yapata saa 6 ya mchana, akaumwa na njaa sana, akataka kula. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Hii njaa ilikuwa ya ajabu, masaa 6 tu mtu kazimia. Akaona mbingu, unisikilize vizuri, akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa toka mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simeoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simeoni aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa Nataka ushike huu mstari wa 19. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Mstari wa 19. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia. Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Haleluya, watu wa Mungu. Ninaomba unisikilize kwa makini kwa dakika chache. Unaposoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, haya ni maono Mungu anamletea Petro. Biblia inasema alipanda dalini. Sasa dalini maana yake ilikuwa gorofani kama hivi. Anapanda huko juu ili aende kufanya nini? Kuomba. Ameenda kuomba. Biblia inasema saa 6. Sasa uone njaa ya ajabu, saa 6. Hata kama umefunga jamani, saa 6 eti uumwe njaa mpaka uzimie. Saa 6 huyu mtumishi wa Mungu, na ukumbuke huyu ni mtumishi, mifungo sio kitu kigeni kwake, sio jambo geni, na hakuwa amefunga. Walikuwa wanaandaa chakula. Wakati wanaandaa chakula, yeye ameenda kuomba, alafu njaa ikamuuma mpaka akazimia. Nilipokuwa na tafakari nikawaza, njaa saa 6 ya kumuuma mtu mpaka azimie, hiyo njaa ni ya wapi? Nikagundua Roho Mtakatifu anapotaka kutengeneza mazingira, unakumbuka juu ya ishara, anamtengenezea mazingira. Kwa sababu fikiria, Petro ni mbishi jamani. Yaani ukienda mbinguni siku moja ukamuulize, we ndugu, we ulikuwaje? Yaani kitu gani kilikuwa kinakufanya uwe mbishi namna hii? Petro alikuwa ni mtu mwenye haraka, lakini ni mtu mbishi, sio mwepesi mwepesi, sio wakina ndio ndio, ni mbishi. Na Yesu alimfahamu vizuri, mtu wa msimamo. Ukisoma Biblia inasema alipopanda kuomba saa 6, njaa ikamuuma akazimia. Wakati anazimia akaanza kuona maono, chombo kama nguo kinashuka chenye pembe 4 kinashuka kutoka mbinguni, alafu ndani kuna wanyama wote, kuna sampuli zote kuna varieties zote, sampuli zote. Alafu sampuli alizoanza kuziona ndio zile ambazo Torati ilishagoma kula, ndio anaziona za kwanza. Alafu Mungu anamwambia chinja ule. Akamwambia what? Yaani mbingu zimefunuka, ni Mungu anaongea, anamwambia chinja ule. Petro akamwambia unanitania kabisa Mungu, mimi toka nizaliwe sijala kitu najisi. Yaani anataka kumwambia Mungu ni kama vile anamwambia mimi ni mtakatifu, usinitanie Mungu. Nini kitu najisi siwezi kula. Sauti ikaja mara ya pili. Kumbuka mara ya pili anaambiwa chinja ule, bado mgumu. Mara ya tatu ikafanyika, kile chombo kikarudishwa wapi? Bado Petro hajakubali, amegoma kabisa. Anajua ni Mungu anaongea naye, lakini amegoma. Unajua nilikuwa na tafakari, fikiria, kazimia, lakini kwenye kuzimia anagoma. Je, Mungu angeongea naye hajazimia? Mungu amejaribu kumpunguza nguvu, basi azimie ili kwenye kuzimia atalainika, lakini kazimia hajalainika. Jiulize, kama angekuwa macho. Mbishi, anabishia sauti ya Mungu. Sasa Mungu ni mwema, angalia kilichotokea. Wakati amemaliza, sauti ya Mungu ikiondoka, hubaki salama. Huwezi kubaki salama. Biblia inasema akawa na mashaka ndani yake. Sasa akiwa na mashaka, mimi kinachonishangaza, alipozinduka ile njaa haiendelei, wakati ilimuuma mpaka akazimia. Lakini safari hii amezinduka, njaa haiendelei.
Unagundua ile njaa ilitengenezwa na Roho Mtakatifu mwenyewe ndani yake. Haiendelei, amezinduka, hawazi kwenda kula chakula. Hatusikii Biblia ikisema njaa inamuuma sana tena, lakini tunachosikia Biblia inasema hivi, baada ya kuzinduka akaanza kufikiri akiwa na shaka, haya maono maana yake nini? Afu saa hiyo anatafakari, haelewi nini maana ya maono, kama ambavyo wewe ukiotaga ndoto huelewi nini maana ya ndoto ulizoota. Na huyu hakuelewa maono aliyoona, ingawa alikuwa anasikia sauti ya Mungu ikiongea. Angalia alichofanya, sisi huwa hatufanyagi. Ninachomsifu Petro hapa, alichofanya sisi huwa hatufanyagi. Na kuanzia leo uanze kufanya hicho, hautakuwa unababaika na ndoto unazoziota. Alichofanya, anapata mashaka na maono. Hii ni kitu gani? Mbona sielewi maana yake? Lakini hakuondoka mahali pale alipokuwa anaomba, hakuondoka. Hakusema nilikuwa ninaumwa njaa, ngoja nikimbie nikale kwanza alafu nitarudi. Biblia haisemi hivyo. Alikaa pale pale. Wakati amekaa pale, kuna jambo akalifanya lile la kwenye Matendo 10:19. Biblia inasema akawa anayafikiri yale maono. Kwa lugha nyingine, akawa anayatafakari yale maono. Alipokuwa anafikiri, mwalimu alipokuwa anafikiri alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaruhusu sasa fikra zake ziweze kutumiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Maana yake yale maono aliyoyaona anayaruhusu yaingie kwenye fikra zake. Sasa wakati anafikiri nini maana ya maono haya, ile picha ya maono imekaa kwenye fikra zake. Roho Mtakatifu alipogundua huyu jamaa bado linamhangaisha hili jambo, akajua nimepata njia nyingine ya kuzungumza naye. Ninazungumzaje naye? Akamwendea. Saa anafikiri, Roho Mtakatifu akaanza kuongea naye. Haongei naye kwa sauti aliyoongea naye kabla, anaongea naye kwa sauti inayopita kwenye kufikiri kwake. Anamwambia Petro, shuka, kuna watu wametumwa, ni mimi nimewatuma, usione tashwishi. Maana yake alikuwa anajua Petro hatakubali, wale waliotumwa ni watu wa mataifa. Yeye akili yake inajua wokovu ulikuja kwa ajili ya Wayahudi, waliotumwa wametumwa na Kornelio. Anajua wokovu ni wa kwao, sio wa kina Kornelio. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kumsaidia akamwambia, kwa sababu yale maono yaliyokuwa yanakuja ilikuwa hailengi vyakula, yalikuwa yanalenga juu ya mataifa mbalimbali ambao Petro hakujua kwamba na wao wokovu na wahusu. Kwa hiyo yale maono Mungu alikuwa anazungumza naye kumwandaa kabla hajaenda kwenye huduma ya kwenda kumhudumia Kornelio. Kwenye maono hakuelewa, lakini alipoanza kufikiri ndipo sauti ya Roho Mtakatifu inamsaidia, pamoja na kwamba hujaelewa, shuka dalini, fuatana na hao waliokuja, ni mimi nimewatuma. Mwalimu, unatufundisha nini? Mungu anaweza kuongea na wewe kwa maono usielewe, hata kukatia tamaa, kwa sababu hana njia moja. Anaweza akatuma sauti yake akaongea kabisa fulani ndani ya sikio lako usielewe. Atakachotumia ule muda wako unapokuwa kwenye maombi, umemaliza maombi, unafikiri, pale ndipo anaweza kupitisha sauti yake kwenye mawazo yako, na utajua kabisa haya sio mawazo yangu, hii ni sauti ya Mungu inaongea ndani yangu. Kwa sababu anapoongea kwenye mawazo kule kunakuwa clear kabisa, kule kunakuwa wazi kabisa, hauwezi kufananisha wala kulinganisha na eneo lingine lolote. Kule kunakuwa kuko wazi, anazungumza ndani ya fikra zako, ni ndani kwa ndani. Mnanisikia watu wa Mungu? Ni ndani kwa ndani. Ndio ile mtu anakuja kukwambia kitu kikaniambia, kitu kikaniambia, kitu kikazungumza kwenye mawazo yako. Sio kitu, ile ni sauti ya Mungu anakuwa anazungumza na wewe kwenye fikra zako. Ndio maana lazima ujifunze, lazima ujifunze kuelewa Kwamba ninapokuwa nimeona maono au nimetoka kwenye maombi, jifunze kuwa na muda wa kutafakari. Usiinuke haraka haraka kwenye maombi ya peke yako. Ukiwa kwenye maombi ya peke yako, umemaliza maombi chumbani kwako, kaa utulie, kaa utulie. Unapokuwa umetuliza akili yako, alafu unatafakari juu ya maombi uliokuwa unaomba, saa ile ya kutafakari, Roho Mtakatifu huwa anapitisha sauti yake kwenye fikra. Jina la Yesu libarikiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Ndio maana shetani anawinda huo muda. Yaani mtu akimaliza maombi mbio, akifanya nini? Yaani unakuwa bize, unakuwa bize kuanzia ndani yako mpaka nje yako. Anakuhakikishia, anakuondolea utulivu. Unajua kwa nini anaondoa utulivu? Ili fikra zako zisiseto. Jamani, sauti inayopita kwenye fikra ni clear kabisa, ni clear, ni sauti kabisa, utaisikia. Sasa angalia shetani anachofanya saizi. Atakachofanya ni kuhakikisha anakuvuruga, anapanda vitu mbalimbali kwenye mawazo na kwenye fikra zako. Ndio maana moja ya kitu Paulo aliwaambia kanisa la Warumi kwenye ile Warumi 12 mstari wa 2, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Lile neno nia maana yake fikra, maana yake akili, maana yake mawazo. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya. Kwa hiyo fikra huwa zinageuzwa. Mkigeuzwa, anasema ndipo mtakapopata kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo makamilifu. Maana yake nini? Maana yake kama fikra zako hazijapona, sio rahisi kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu mapenzi ya Mungu huyajui kwa kuamua kuyajua tu wewe. Mapenzi ya Mungu unajulishwa na Mungu mwenyewe. Mungu ndiye ambaye huwa anayafunua mapenzi yake ndani yako, na katika eneo ambalo anapitisha sauti yake yenye kufunua mapenzi yake ni kwenye eneo la fikra. Mmoja anasema, mwalimu, hivi kweli hapo mbona kama sijakuelewa vizuri? Fungua, fungua nikuunganishie kitabu cha Mathayo. Mathayo, nataka nikuonyeshe juu ya fikra ambavyo ni mlango wa sauti, ni mlango wa sauti. Unajua adui amewahi hapo. Ndio maana kuna aina ya watu, ngoja nikueleze, nikupe mfano huu, utanielewa, utasema mwalimu, sasa hapo nakuelewa. Kuna watu hapa, hata ukienda kwenye maombi ya peke yako, unapoingia kwenye maombi, baba baba la baba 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 la baba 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 la baba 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 la baba, umekaza kabisa moyoni kwamba leo ninaombea watoto au leo ninaombea kanisa, la baba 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 baba. Ghafla kadri unavyozidi kuomba unaanza kuona kama unahama hivi, afu kuna vitu vingine vinaanza kutembea ndani yako, yaani unazisikia sauti zinatembea, mara kuna picha hii imekuja, mara au saa nyingine unahamishwa kabisa, unajikuta unaongea kitu kingine tofauti kabisa na ulichokuwa unaomba, alafu baadaye unajishtukia unasema, ah, hivi kwa nini nilikuwa ninaomba nini? Nilikuwa ninaombea watoto. Ah, katika jina la Yesu Mungu ninaombea watoto. Kile kinachokwamisha ni kitu gani? Maana yake kuna sauti nyingine ambazo zinakuwa zinapenyeza kwenye fikra zako, kwa sababu adui anajua ukizama, moyo wako ukizama mbele ya madhabahu ya Mungu, kwenye fikra zako kutafunuliwa. Jamani nisikilizeni, ndio maana Biblia inasema mioyo yenu, mioyo yenu, mioyo yenu, fikra zenu zitiwe nuru, zitiwe nuru, zitiwe nuru. Unisikilize watu wa Mungu. Unapotiwa nuru, maana yake giza linaweza kukaa kwenye fikra. Likikaa kwenye fikra litapitisha vitu vya giza, litapitisha sauti za giza. Ndio maana kuna aina ya watu tukimaliza hapa maombi, hata tukiwa tunaomba tu namna hii, akitoka tu ule mlango, kuna sauti nyingine zinatembea ndani. Kashasahau neno la Mungu, kashasahau kilichokuwa kinafanyika hapa, vingine vimeanza kutembea ndani yake. Unauliza vinatembea wapi? Vinatembea kwenye fikra, vinatembea kwenye mawazo. Anasikia kabisa zile sauti zikiongea, anasikia kabisa vitu vikilalamika ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya Mungu isipopata nafasi kwenye lango la fikra, uwe na uhakika kuna vitu vingine vitapata nafasi kwenye hilo lango.
Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Andika haraka haraka. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. My Lord, my Lord. Sura ya kwanza mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, sema alipokuwa akifikiri hayo. Umeona? Biblia inasema basi alipokuwa akifikiri hayo, nini kikatokea? Anasema hivi, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kuna mambo Yusufu alikuwa anayafikiri. Wakati anayafikiri, mbingu zikaona fikra za Yusufu. Jamani, mnielewe. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo anavyokuwa. Vile fikra zako zinavyokuwa. Kwa mfano, ikiwa fikra zako zitazama, utazama ukaanza kuyafikiri mambo ya Mungu, sauti ya Mungu inaanza kupenya kwenye fikra, inapenya kwenye fikra. Sasa angalia, huyu amefikiri mchana wote juu ya jambo lile la Mariamu. Usiku wakati analala, Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto, akaanza kuzungumza naye. Sauti ya Mungu inakuja kwa njia ya malaika, lakini imepitia lango gani? Lango la kufikiri kwa Yusufu. Kwa lugha nyingine, kama asingekaa, asingetenga muda wa kufikiri, kutafakari, maana yake nini? Maana yake malaika asingeweza kuzungumza naye. Jina la Yesu libarikiwe. Maana yake fikra zilifungua mlango wa kupokea sauti ya Mungu. Ndio maana Sulemani alisisitiza kwamba linda sana moyo wako, kwa sababu fikra zikifungwa maisha yako yamefungwa, zikiharibiwa maisha yako yameharibiwa. Mtu wa Mungu nisikilize, fikra zikiharibiwa, haijalishi unaumwa. Ikiwa unaumwa mwili, unaweza ukaombewa, nguvu ya Mungu ikaja juu ya mwili kwa ajili ya uponyaji. Lakini kama fikra zako bado zimebeba sauti ya magonjwa kule ndani, zile nguvu za Mungu zitabaki mahali pale, alafu na zile fikra zitaendelea kuendelea kufungua lile lango la ugonjwa uendelee kukutesa. Ndio maana kuna aina ya watu unaweza ukashangaa, ameombewa kidogo tu, lakini nguvu za Mungu hata hazijashuka kwenye mwili wake kwa nguvu sana, wala hajadondoka chini, ila ndani ya moyo wake kapokea fikra za uponyaji. Kinachotokea, moyo wake unabadilisha chemchemi, zinaanza kutokea chemchemi za uzima, zile chemchemi za mauti, za magonjwa, za kushindwa zinakatika. Kwa nini? Kwa sababu kwenye fikra zake kuna kitu kipya kimeingia. Watu wa Mungu unisikilize, kuna kitu kipya kinakuwa kimeingia. Ndio maana ukisoma Biblia yako vizuri utaona vita kubwa kati ya Mungu na Shetani, uwanja wake mpana ni uwanja wa kwenye fikra zako, kwa sababu anaye control fikra zako ndio utakayemtumikia. Unaweza ukawa umeokoka na ukamtumikia Shetani. Come on. Kuna mtu mmoja anasema, mwalimu, unaongea kitu gani? Unakumbuka kwenye Mathayo 16 habari za Petro? Dakika chache tu ametoka kufunuliwa juu ya Yesu ni nani. Na Yesu akasema, hii sio damu na nyama vilivyokufunuliwa haya. Maana yake huu sio ufahamu wa kibinadamu. Huu ni ufunuo kutoka kwa Baba yangu. Alafu angalia Yesu anavyomwambia kwenye 18, anamweleza, na wewe ndio Petro. Mstari wa 19, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, si ndio? Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ukiendelea ule mstari wa 19 anazungumza, nami ninakupa funguo za mamlaka, ninakupa wewe funguo za ufalme. Chochote utakachokifunga duniani na mbinguni zimefungwa. Akaahidiwa. Lakini ukisoma mstari wa 20, 21, 22 mpaka 23, unaona Yesu ametoka nao pale, anawaambia yatakayomtokea, kwamba nitateswa, nitafanywa hivi. Petro aliposikia hayo, Biblia inasema akanyenyuka, akaenda akasimama mbele ya Yesu, anamzuia, anamkemea. Yesu anapotazama namna hii, angalia sentensi ya kwanza, anasema rudi nyuma yangu ewe Shetani, maana wewe huyawazi yaliyo ya Mungu, unayawaza ya nini? Ya Sauti ambayo Petro anazungumza ni sauti iliyoingia kwenye mawazo yake. Ndio maana Yesu anamwambia, rudi nyuma yangu ewe shetani, maana huyawazi. Hasemi huyatendi, anasema huyawazi. Manake aliona kwenye mawazo tayari. Kumbuka fikra zile zile Mungu alipitisha ufunuo, fikra hizo hizo shetani akapitisha la kwake. Jesus. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa nisikilize ninapomalizia. Jambo la mwisho, maono au ndoto. Maono na ndoto. Maono na ndoto. Najaribu kukugusia hapa uweze kuelewa. Maono na ndoto ni lango la sauti ya Mungu. Maono na ndoto. Tukianza kwenye ndoto, soma Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3. Andika mstari wa 4 hadi wa 15. Mimi sikusomei kwa ajili ya muda. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 15. Sulemani baada ya kuwa mfalme hakuandaa sherehe na kuanza kufurahia. Baada ya kuwa mfalme aliwachukua wafanyakazi wake akaenda mahali pa juu kwenda kufanya ibada kwenye madhabahu. Na Biblia inasema hivi, alipofika mahali pale akamtolea Mungu sadaka. Akamtolea Mungu sadaka. Unisikilize ninapomaliza. Akamtolea Mungu sadaka. Na ukiona mpaka Biblia imerekodi, usifikiri alifanya kawaida. Alimtolea Mungu sadaka. Yeye hakuenda kusherekea. Nisikilizeni watu wa Mungu, nisikilizeni vizuri. Watu hapa wengine hapa, hata wazazi huyu wanajiuliza, mtoto wake amepata tu mchumba, cha kwanza wao wanachowaza ni sherehe, hawawazi kingine. Utasikia ewa send off, send off, send off, ewa sherehe, sherehe, ametuheshimisha. Wanawaza sherehe. Mfalme Suleiman, kitendo cha kuinuliwa cha kwanza hakuwaza kuandaa kalamu. Kasome Biblia. Hakuandaa kalamu, aliwabeba wafanyakazi wake na watumishi wake. Biblia inasema akaenda nao, na alipofika akamfanyia Mungu ibada, akatoa sadaka. Alipotoa sadaka, Biblia inasema hivi, ule usiku amelala, sauti ya Mungu inamjia, Suleiman, omba lolote utakalo nitakupatia. Unajua Suleiman aliomba nini? Napomaliza, Suleiman aliomba nini? Mungu, baba yangu, baba yangu, sio tu kwamba umemjalia mema, lakini umemuinua mpaka mtoto wake akae mahali pake. Akasema mimi ni mdogo, watu hawa ni watu wengi, sijui namna ya kuingia na kutoka mbele yao. Ninaomba moyo wa adili ili nijue namna ya kuingia na kutoka mbele yao. Afu Mungu akagundua Suleiman alichoomba. Aliomba nini? Hekima. Lakini Mungu akagundua hekima haiwezi kufanya kazi peke yake. Huyu kijana anahitaji hekima na akili. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa alipoomba namna hiyo, Biblia inasema baada ya kuomba Mungu akasema, kwa kuwa hukujitakia miaka mingi, hukujitakia fahari, wala hukujitakia roho za adui zako, yani maisha ya adui zako, lakini umejitakia hekima. Sasa mimi hekima nimekupa. Hapata kuwepo mfalme mwenye hekima kama wewe hata baada yako, na hata kabla yako hakuwepo mwenye hekima kama wewe. Lakini akamwambia nitakupa na akili.
Na fahali yote ambayo ukuiomba mimi nitakupatia. Alafu Biblia inazungumza ule mstari wa mwishoni kabisa wa 15. Anasema akazinduka katika usingizi, kumbe ni ndoto. Haleluya, watu wa Mungu. Alafu Biblia inamaliza kwa kusema kumbe ni nini? Ni ndoto. Lakini ukisoma ile sura ya 4, Wafalme, hiyo hiyo sura ya 4, malizie Wafalme wa kwanza ile sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 4 mstari wa 29 unasema Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Kwenye Wafalme wa kwanza sura ya 3 tunaona wanaongea na Mungu lakini kwenye ndoto. Alafu na Biblia inasema anaamka usingizini, kumbe ni ndoto tu. Lakini yale majibu yanakuja kupatikana kwenye Wafalme wa kwanza sura ya 4 mstari wa 29. Kile ambacho Mungu alisema naye kwenye ndoto anakitimiliza kwa wazi kabisa. Akampa hekima na moyo wa akili, akili nyingi sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia ule mstari wa 15. Naye Sulemani akaamka, kumbe ni ndoto. Wafalme wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Naye Sulemani akaamka, kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa. Ameenda kufanya ibada, akatoa sadaka. Mungu akasema naye kwa njia ya ndoto. Amerudi Yerusalemu, hakufurahia tu kile Mungu alichosema naye, akafanya tena ibada ya pili, akatoa sadaka. Alipotoa sadaka, Biblia inasema hivi, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Ndipo anaandaa sherehe. Unaelewa nini? Baada ya kutengeneza mazingira ya kiroho, kuwa na uhakika kwamba Mungu yuko pamoja nami, Mungu amekaa na mimi, ndipo akarudi sasa, kwa kuwa Mungu amejibu maombi yangu, sasa naweza kutengeneza sherehe nikafurahi, kwa sababu nina uhakika na nafasi niliyopewa. Ndio maana hata Mungu akikuinua kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye ofisi, kwenye kazi, amekupa kazi, amekupandisha kitengo. Kuna wengine Mungu atawainua hapa. Sikiliza jambo la kwanza, usianze kufurahia na kushangilia. Rudi kwenye madhabahu, fanya ibada na Mungu aliye hai. Mwambie Mungu hii ni hatua mpya. Alafu wakati unafanya hivyo, Mungu ataongea na wewe. Alafu ataongea na wewe, mara nyingi anatumia ndoto, kwa sababu saa hiyo una mzigo mzito. Hata akiongea kwa sauti ya kawaida hamtaelewana. Anasubiri ulale umechoka kabisa, alafu anakuja kuzungumza na wewe, mwanangu, hii ni hatua mpya, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Usiogope changamoto, usiogope vitisho, usiogope mapambano, usiogope maneno ulioambiwa, usiogope watu wanavyosema, lakini mimi nitakuwa pamoja na wewe. Akishasema namna hiyo, usiseme vile nilivyofanya ibada inatosha. Rudi tena madhabahuni, mwambie Mungu asante kwa kusema na mimi, kwa kuwa wewe umesema hili jambo na liwe kama ulivyosema. Unaachilia na sadaka tena, alafu unaanza kutembea. Saa hiyo una uhakika watainuka mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, watapambana na wewe, hawatashinda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu saa hiyo yuko na wewe. Wengi wanakimbilia vitu vya nje, wanasahau kutengeneza mazingira ya rohoni kwanza. Nisikilize mtu wa Mungu, tunaomba haya maombi, lakini Mungu atafanya maajabu. Atakapofanya maajabu kwako, usifurahie yale maajabu. Hatua yoyote Mungu atakupeleka, tengeneza mazingira kwanza ya ndani. Sulemani hakufurahia cheo cha ufalme, alirudi kwanza kwa Mungu, akamwambia Mungu, siwezi, siwezi, siwezi. Hata kwenye utumishi, hata kwenye familia, hata kwenye ndoa, Binti, unaenda kuolewa, usifurahie nimepata mchumba, nilisubiri miaka mingi, nimempata mume. Isiwe furaha yako hiyo. Ukimpata mume, rudi kwenye madhabahu, rudi kwenye madhabahu, mwambie Mungu, hii ni hatua mpya. Nimesikia ndoa zinawapa watu shida, nimesikia ndoa ni pasua kichwa, nimesikia ndoa ni mateso, nimesikia ndoa zimesababisha vidonda vya tumbo, lakini mimi nataka nitembee na wewe, lakini mimi nataka nione jambo jipya ambalo wengine wanaosimulia hawajaliona. Ukirudi namna hiyo, Mungu atafanya. Haleluya. Ndio maana shetani anajua. Mwalimu, unataka kusema nini? Nataka nikuulize, wewe ukiwa unaota ndoto, unaota ndoto gani? Muulize jirani yako, unaota ndoto gani? Anasemaje? Kwa sababu kuna aina ya ndoto ikiwa ni mawasiliano, unisikilize, mawasiliano yanategemea mazingira ya ulimwengu wa roho, yanategemea. Huwezi kuota ndoto malaika wanaongea na wewe wakati katika mtaa unaoishi watu wanatoa kafara kuliko sadaka unazotoa wewe kanisani. Yaani umewahi kujiuliza wapi? Yaani mtaa wewe unaokaa watu wanaua mpaka watoto wao, wanainua madhabahu za giza, wanafanya hiki, alafu wewe upo tu, mazingira yako ya ulimwengu wa roho kwenye huo mtaa hata hayasomeki. Alafu unasema nataka nikilala ili eneo. Kuna kitu kinaitwa hali ya kiroho ya maeneo, lazima ufahamu, kwa sababu hali ya kiroho ya maeneo inaweza kuzuia communication, inaweza kuzuia mawasiliano. Kamuulize Daniel, kamuulize Daniel, kamuulize, aliomba Mungu akasikia, anarudisha majibu. Hali ya kiroho ya lile anga, hali ya kiroho ya mahali ulipokaa. Ndio maana Suleiman alikuwa mjanja. Tena angalia ibada ya kwanza hakufanyia Yerusalemu mjini, akaenda kufanyia mbali, afu akaachilia sadaka. Ameacha ikulu, ameacha mji, ameacha starehe, akajitoa kwa Bwana. Afu aliporudi baada ya kujibiwa, ndiye akaja kufanyia mahali pazuri, akatoa na sadaka. Hali yake ya kiroho alipogundua imekaa sawa, akaendelea na safari. Kuna maeneo tunakwama, kuna vitu vinakuonea, vinakushambulia. Wengine wala hamna pepo ndani yenu, wengine mapepo yako kwenye ulimwengu wa roho yameweka block, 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 block kwenye njia. Kila unachofanya ni kugonga ukuta. Kwa nini? Hayako ndani, lakini yamehakikisha hali yako ya ulimwengu wa roho isiwe salama. Hujaona hata kwenye ulimwengu wa mwili, wataalamu wa afya wanakuambia tunza mazingira ya kutunze. Ndivyo yalivyo mazingira ya ulimwengu wa roho, yameharibika. Wewe unayekaa kwenye hilo eneo huwezi kuwa sawa. Ndio maana lazima ujifunze kumdhihirisha Mungu wako. Huwezi kuwa sawa, utakwama tu, utakwama. Fuatilia, watu wengi wanajua kuna aina ya watu ambao kabla hawajajenga nyumba, nilikuwa namwombea mtu mmoja, kabla hajajenga nyumba akiwa anaishi forest, alinunua mpaka na magari, amepanga nyumba ya kupanga, akanunua costa mpya, akanunua nini mpya. Baadaye akasema ngoja nijenge nyumba yangu, nijenge nyumba yangu, tununue nyumba. Wakaenda kuomba kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu tupe nyumba, na wakapata nyumba, wakapata nyumba nzuri. Sasa wale ndugu wale ni wale wanapenda maua. Nikisema wanaopenda maua, unajua wanatokea wapi? Wewe unawafahamu. Wamenunua nyumba ya kawaida, maeneo yale ni maeneo ya kawaida tu, lakini wakaibadilisha ile nyumba, wamepanda maua, unatamani ukapigie picha. Wakafanya hivi, wakafanya hivi. Aliponunua tu ile nyumba, wakaanza kuishi mle, gari zote tatu ziliuzwa. Aliuza tena, alikuwa anaagizaga nje, aliuza zikaondoka, na zilikuwa zinakuja kupaki pale pale nyumbani kwake. Baada ya gari tatu kuondoka, baadaye akashangaa na lile duka lake alilokuwa anauza, anasema ikifika jioni, mwalimu, tulikuwa hadi tunatafuta mtu akasaidie, nalo likakwisha. Lakini shida ni nini? Alipokuwa kule, pamoja na kwamba ni nyumba ya kupanga, kulikuwa breakthrough. Amepiga hatua, lakini ameenda kukaa kwenye mazingira ambayo hali ya kiroho haisapoti watu wenye mafanikio kama wewe. Ndio kakaa pale. Vita yake ikawa kubwa.
Sio tu kwenye mali, familia, mke, mashambulizi. Sasa mwalimu, unataka kuongea nini? Nazungumza hali ya kiroho. Ndio maana unataka ujifunze. Mwalimu, nataka kuwa Mungu na mimi nataka hizo ndoto ambazo Mungu anaongea na watu. Fikiria kama Mungu anaweza kuweka agano na mtu kwenye ndoto. Kasome Biblia yako. Asilimia kubwa ya maagano ambayo Mungu aliweka na watu, aliweka nao kwenye ndoto. Kwenye ndoto. Kama Mungu anawekaga maagano kwenye ndoto, shetani nao anapitia mlango huo huo. Akishakamata huo mlango, anaweza kuingiza maagano yake na anaweza kuongea na watu. Na ndio maana unashangaa kwa nini saa nyingine mtu anasali, anamtumikia Mungu, anaomba, anafunga, lakini kila akilala ndoto zinazomjia na sauti anazosikia sio za Mungu aliye hai. Afu zinamvuruga, zinamharibu, hata yeye mwenyewe hajui atafanyaje. Magonjwa mengi yamepitaga kwenye ndoto, mambo mengi mabaya yamepita kwenye ndoto, na mengine sauti nyingi za kimaagano zimepita kwenye ndoto. Kuna watu tunaombea, unaofanyia deliverance, unakuta shetani amekamata, ameharibu familia, tena ile roho inaitwa roho ya Yezebeli inayoharibu ndoa za watu. Ukifuatilia unakuja kugundua lango ambako lilipita ni kwenye lango la ndoto. Kwa nini? Mungu asipopitisha sauti yake, shetani atapitisha sauti yake. Hilo lango halijawahi kubaki idle, halijawahi. Ni rahisi malango mengine, lakini sio lango la ndoto. Lango la ndoto halibaki idle. Mungu akiacha kupitisha sauti yake, shetani atapitisha sauti yake. Na ndio maana unisikilize, mtu wa Mungu. Kuna changamoto nyingi unazipitia, lakini ni kwa sababu ya hali ya kiroho ya maeneo, ya kimifumo. Nje huko vizuri tu, Yesu ni Bwana. Na saa nyingine ukichemka unasikia na moto ndani yako, rabababa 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 baba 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 baba, unapiga staili zote baba baba. Rudi sasa. Ndio maana wengine hapa tukiomba mnaomba kweli, subiri mrudi nyumbani, afu ambie nenda kaombe. Akipiga baba, utasikia mimi na shida gani? Hali ya kiroho ya ulimwengu wa roho. Yesu uliye naye ndani anatakiwa adhihirike ndani yako na nje yako, ndipo utakapokuwa salama. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Magoti, ishara ya unyenyekevu, ishara ya kuonyesha kwamba Mungu, bila wewe. Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nimesikia neno lako. Yako mambo mengi kwenye maisha yangu yanayoendelea, ambayo mengine sijui hata chanzo chake, lakini jioni ya leo nimesikia neno lako juu ya njia ambazo sauti yako huwa inapita ili kunijilia. Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, wewe unajua hali yangu ya fikra zangu, ya moyo wangu, ya roho yangu, hali yangu ya kiroho wewe unaijua. Jioni ya leo nimeinua mikono yangu, ishara ya kusalenda, ishara ya kunyenyekea. Ninanyenyekea kwako, Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hii ni jioni yangu na nimesikia, e Bwana, kwa habari ya neno lako ya kwamba kila hatua unayonipandisha nilitakiwa kutengeneza mazingira ya kiroho kwanza kabla ya chochote. E Mungu uliye hai, kuna maeneo ninaishi nilihamia bila kutengeneza hali ya kiroho. Kuna kazi ninafanya nilianza kufanya Bila kutengeneza hali ya kiroho. E Mungu uliye hai, ninaomba unirehemu. Jioni ya leo nimesikia neno lako, ninaomba unirehemu. Inawezekana kabisa haya mashambulizi ninayoyapata kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, ni kwa sababu tu Bwana sikutengeneza mazingira ya kiroho vizuri. Jioni ya leo ninanyenyekea kwako, ninaomba unirehemu, na juu ya jambo lolote lililofungua mlango wa adui kunionea, wa sauti za adui kupita kwenye malango hayo, malango ya fikra, malango ya mawazo, malango ya maono, malango ya ndoto, hizo sauti za adui ambazo zimepata nafasi ya kupita kwenye malango hayo na kushambulia maisha yangu, jioni ya leo ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ee Bwana, ee Bwana, pitisha nguvu zako, pitisha nguvu zako kwenye moyo wangu, pitisha nguvu zako kwenye roho yangu, pitisha nguvu zako kwenye maisha yangu, ili chochote kisichokuwa cha kwako kipate kuondoka, kipate kuachia, ili hali yoyote isiyokuwa ya kwako kwenye maisha yangu ipate kuachia. Jioni ya leo, hali yoyote inayodhoofisha maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kiuchumi, afya yangu, jioni ya leo hiyo hali ipate kuachia, ipate kuachia, ipate kuachia, ipate kuachia, ipate kuachia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nisikilize, funika macho yako. Mungu hana upendeleo, watu wa Mungu. Nyenyekesha moyo wako mbele za Bwana. Kama Mungu ametuma semina hii kwa ajili ya badiliko lako, lazima litokee. It is inevitable. Ni jambo ambalo haliwezi kuzuilika, haliwezi kuzuilika. Napoongoza maombi haya, nitakuruhusu mwishoni uweze kujiombea mwenyewe. Hebu tamka kwa nguvu, kuna jambo linatokea kwenye ulimwengu wa roho dakika hizi. Tamka kwa nguvu kabisa, kuna jambo linatokea kwenye ulimwengu wa roho. Believe me, niamini ninachokwambia. Kuna jambo linatokea, kuna watu wataachiliwa, hata kama ni kwenye eneo unaloishi, kwenye mtaa unaoishi. Milango yoyote ya adui kupitia mtaa unaoishi haitaweza kupitisha ilichokuwa inapitisha kwako, haitaweza kupitisha ilichokuwa inapitisha kwenye familia yako. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu ambazo ziko hapa zitaenda mpaka nyumbani kwako, mpaka kwenye chumba, mpaka kwenye kitanda, mpaka kwa majirani unaopakana nao, na huo moto watauona, sio kesho, saa hii. Na magonjwa yoyote ya kuonewa na nguvu za giza. Na ndio maana tunapoenda kuomba maombi ya namna hii, usimwangalie jirani yako. Kuna aina ya nguvu za giza ambazo hazijakaa ndani ya watu, Lakini zimekaa kwenye ulimwengu wa roho. Nyingine zimeambatana na watu, zinawafuatilia kokote wanakokwenda, zinakuwa nao, lakini hazijaingia ndani yao. Na kazi ya hizo nguvu ni kuwakwamisha. Maombi haya tunayoomba, hizo nguvu lazima zisalende, kwa sababu Yesu Kristo jamani yuko hapa. Yesu wa Nazareth, yeye afanyaye maajabu tunayemwabudu yupo hapa sai. Fuatana na mimi maombi haya, fuatana na mimi maombi haya, fuatana na mimi maombi haya. Sema kwa jina la Yesu. Jamani, hii ni saa ya vita. Sema kwa jina la Yesu. Hata kama ndani yako hakutaki, we tamka kwa imani na tamka kwa nguvu. Kuna nila zinakatika, kuna vifungo vinapasuka. Ayayayaya. Kuna watu watachomolewa, kuna uzao unachomolewa, kuna familia zinachomolewa. Hii saa ninayokuambia, hii ndio tunaita saa ya miujiza, saa ambayo kama kuna magonjwa, kuna mateso ya kila aina na hali zinatakiwa kuachia kwenye maisha yako. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maonezi, kila maonezi yanayotoka kwenye kambi ya adui juu ya maisha yangu, juu ya afya yangu, jioni ya leo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila vizuizi, kila vizuizi, kila viambaza vilivyokaa kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yangu, jioni ya leo, jioni ya leo, achia, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Jiombee, jiombee sasa, jiombee. Ndio, jiombee, jiombee. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Ndio, ndio, usimshangae jirani yako, usimshangae jirani yako. Nguvu za Mungu ziko juu yako sahihi. Jiombee, jiombee. Ndio, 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 ndio. Tamka majina ya hayo magonjwa, tamka majina ya hizo hali, tamka majina ya hayo magonjwa, tamka majina ya hizo hali na kila roho iliyoletwa na hizo hali jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kule kazini kwako, kule kwenye familia. Haya, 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 ninaachilia, ninaachilia damu ya Yesu kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, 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 ndio. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kule kazini, peleka damu ya Yesu, peleka, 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 peleka. Haya, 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 peleka, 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 peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka, peleka, endelea, endelea, peleka damu ya Yesu kwenye familia, kwenye nyumba unayotokea, kwenye mwili wako, huo mwili wako ninapeleka, peleka, peleka, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka, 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 peleka. Ndio, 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 Damu ya Yesu. Peleka, peleka, peleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu. Karabashana risandara bakora basia rikandara basaya rakasanda rikandara rikokondo robosa. Omba mtu wa Mungu, kuna jambo linatokea. Hii ndiyo saa yako. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea dada, kuna jambo linatokea. Ndoto, ndoto, ndoto zinabadilika, ndoto zinabadilika, ndoto zinabadilika, ndoto zinabadilika. Hayo maagano yanavunjwa, hivyo vifungo vinakatika. Ndio, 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 ndio. Jesus. Endelea, endelea kidogo, endelea kidogo. Kuna muujiza wako jioni ya leo. Nasema kuna muujiza, nasema kuna muujiza wako, nasema kuna muujiza wako jamani, nasema kuna muujiza wako jioni ya leo. Huko muujiza wako, kuna kuinuliwa. Ndio, ndio, ndio. Endelea, endelea, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea. Endelea, usiache mtu wa Mungu. Endelea, usiache. Hata kama hujui kuomba, mwambie Bwana, hii ni saa yangu. Tamka juu ya magonjwa, tamka juu ya hayo magonjwa, mapepo ya magonjwa, roho za magonjwa, kansa, kansa, kisukari, kisukari, chomoka, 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 chomoka kwenye hiyo damu, chomoka sasa, chomoka, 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 chomoka. Jesus. Endelea, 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 endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Wakati huo unaomba, kuna watu ambao nitakuwa na waombea hapa. Endelea kuomba. Rakashandara pakora basa risandara bakara basia rikokondo robosa rimandara bakara rikokondo robosa ndara bakara, katika jina la Yesu aliye hai. Korobosa rianda rabaka rikokondo robosa ndara bakora, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Fire, fire in the mighty name of Jesus. Endelea, endelea. Jesus name, Jesus name, Jesus name. Endelea kuomba. Wakati huo nasema kuna watu ambao kwenye ndoto zao kuna mwingiliano wa nguvu za giza. Mungu hatumii ndoto kuongea nao, lakini shetani anatumia hizo ndoto, anatumia hizo ndoto, anatumia hizo ndoto kufunga nafsi zao, nao wanajua, na hiyo hali imekuwa ikiwasumbua. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Na wale ambao walianza kuumwa toka ndotoni, walianza kuumwa toka ndotoni, sogea hapa mbele. Ulikuwa unaota unaumwa, ukaamka unaumwa. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Sogea hapa mbele, usiogope. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Hizo sauti zinazopita kwa njia ya ndoto na hayo mateso yaliyopita kwa njia ya ndoto, usiache, usiache kuomba. Sogea.
Jesus name. Bwana abadilishe hatima yako. Bwana ageuze maisha yako kwenye ulimwengu wa roho. Fire in the name of Jesus. Kuanzia sasa, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Funguka dada, funguka dada, funguka, funguka kwenye maisha yako. Ninaamuru kufunguliwa kwako, ninaamuru kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru kabisa, kuwa huru, kuwa Kuwa huru, kuwa huru. Jesus name, Jesus name. Kwa jina la Yesu aliye hai, damu ya Yesu inapita kwenye hizo ndoto, damu ya Yesu inapita, inakomboa nafsi yako, inaiweka huru, inaitenga na manyanyaso kuanzia dakika ya leo, kuanzia sasa. Uwe huru kwenye maisha yako, uwe huru kwenye maisha yako. Jesus name. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye maisha yako. Damu ya Yesu, kaa kwa mbele. Damu ya Yesu kwenye maisha yako. Jesus name. Jesus name. Damu ya Yesu naipeleka kwenye lango la ndoto. Kila sauti na kila agano na kila mkataba ndani yako hautakuwa na nafasi kabisa. Kuanzia dakika hii, kuanzia sekunde hii, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, damu ya Yesu kuweke huru, damu ya Yesu kuweke huru, kuweke huru damu, kuweke huru, kuweke huru. Jesus name. Kuweke huru, kuweke huru, kuweke huru, kuweke huru, ikuweke huru. Mwombe huyu, mwombe huyu zaidi. Jesus name. Kuweke huru. Njoo kae mbele, njoo kae mbele hapa katibu. Mwombe huyu baba. In Jesus name. Naye ageuza maisha yako. Jesus name, mwombe. Jesus name, ndio. Jesus name. Damu ya Yesu inakuweka huru. Ndio. Pokea nguvu za Mungu ndani yako. Nguvu za Mungu zinakubadilisha. Weka mkono wako kifuani. Nguvu za Mungu zinakubadilisha. Wako wako, wako wako. Nguvu za Mungu zinakubadilisha. Nguvu za Mungu zinakubadilisha kwenye ulimwengu wa roho, kwenye nafsi, kwenye nafsi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, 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 yes. Ni Jesus, Jesus name, simwachie. Jesus name, in Jesus name, simwachie. In Jesus name, in Jesus name, Jesus name, in Jesus name, Jesus name. Mwombe, mwombe huyu baba, mwombe huyu, mwombe huyu. Simama, simama kwa miguu yako, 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 usichoke, simama, ndio tunamaliza. Simama, simama kwa miguu yako. Umeshatoa sadaka, umeshatoa, wengine bado hujatoa. Simama kwa miguu yako, funika macho yako, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Ee Roho Mtakatifu, chukua nafasi ndani ya moyo wangu kuanzia sasa. Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, chukua nafasi ndani ya mwili wangu, ndani ya mwili wangu kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, geuza moyo wangu, geuza maisha yangu, geuza afya yangu kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. E Bwana, nifungulie mlango, nifungulie mlango wa kuinuliwa kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu. Fungua maisha yangu, fungua uchumi wangu, fungua hali yangu ya kiroho kwa jina la Yesu. Fungua afya yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, asante kwa ajili ya watu wako hawa. Funika macho yako. Baba, asante kwa ajili ya watu wako hawa. Hawa ni watu wako, hawa ni watoto wako, hawa ni watu wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba kwa ajili yao, kwa ajili yao. Mkono wako uwe juu yao, mkono wako uwe juu yao. Funika maisha yao, komboa maisha yao, ponya afya zao. Ninafungua mlango katika ulimwengu wa roho, nguvu zako ziweze kupita kwenye maisha yao, kwenye ndoa zao, kwenye uchumi wao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jioni ya leo na usiku wa leo, malaika wa uponyaji, malaika wa vita, malaika wa taarifa, malaika wa uponyaji waende kwa watu hawa na wale walioondoka mapema kwenye nyumba zao, kwenye vitanda vyao,
Kwenye maisha yao. Hao malaika waende wapigane vita yao, waachilie uponyaji kwao katika jina la Yesu. Magonjwa yapate kuachia, wakutane na mguso wa Roho Mtakatifu. Ninageuza vitanda vyao kuwa madhabahu yako katika jina la Yesu. Bwana, dhihirika kwenye vitanda vyao, kwenye nyumba zao, ponya maisha yao, ponya afya zao, ponya afya zao, ponya maisha yao kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unaelewa sema amen.
Jesus. Ninakuamuru mwachie, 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 mwachie. Kemea, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho. Unaweza kuja kutoa sadaka wakati unaendelea kuomba. Kemea hiyo roho, hiyo ni spirit, hiyo ni roho. Wewe binti mdogo, njoo, njoo, njoo wewe, kimbia haraka, njoo wewe. Kemea hiyo roho, mweke mkono vizuri, usimuumize. Kemea, weka mkono wako kifuani binti. In Jesus name. Father, I pray. Ninaomba kwa ajili ya binti huyu kuanzia dakika hii. Funika macho yako wala usijali. In Jesus name. Ninaachilia nguvu za Mungu kama moto. Ninaachilia nguvu za Mungu kama moto. Naachilia nguvu za Mungu kama moto ndani yako. Nguvu za Mungu kama moto. Ninaamuru kila roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, ninaamuru ndani yako. Toka! Jesus name. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, naachilia damu ya Yesu kwenye maisha yako. Maisha yako yawe huru, maisha yako yafunguliwe, maisha yako yawe huru dada. Nguvu za Mungu zifuatane na wewe kila mahali utakakokwenda na kila mahali utakakokuwa. In Jesus name. Jesus name. Jesus. Jesus. Simama hapa dada, simama. Shika, shika tumboni. Shika, shika tumboni. Shika, shika. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Steve, Steve, njoo, njoo. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Kuanzia dakika hii. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Dada, mizigo uliyobeba Mungu anaitua. Hakutakuwa na uchungu na mateso kuanzia leo. Ninakutangazia kwenye ulimwengu wa roho, kuanzia dakika hii ninavyozungumza, Bwana anaondoa mizigo, anaondoa hayo mateso, wala aibu haitakaa kwako. Jesus, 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 Jesus. Kwenye ulimwengu wa roho unaachiliwa kuanzia sasa, kuanzia dakika hii, kuanzia sasa, kuanzia sasa, in Jesus name, kwa jina la Yesu aliye hai, na iwe kwako sasa, na imekuwa. Shika mikono kifuani, Steve. Baba, in Jesus name, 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 in Jesus name. Kusiwe na muunganiko kwenye maisha yako kuanzia tarehe ya leo. Hakuna muunganiko na madhabahu za giza. Hakuna mashambulizi ya giza yanayotumia milango ya kimadhabahu kwenye maisha yako. In Jesus name. Kuanzia dakika hii napitisha moto kwenye nafsi yako, moto wa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu za aliye juu ziyageuze maisha yako kuanzia sasa. Kuanzia dakika hii uwe huru. Pokea sawasawa na shauku uliyo nayo. Jesus name. Kile unachohitaji kwa Bwana, Bwana ayageuze maisha yako. In Jesus name. Kwa damu ya Yesu.
Na imekuwa. Mshike kifuani. Ni Jesus name. Imekuwa. Imekuwa, imekuwa. Sio maiki zenu hizi. Tumieni zile nyingine.